Haleluya. Tunaendelea na somo letu la maombi ya kufunga. Tulikuwa tunasimamia kile kitabu cha Yeremia kwa wale ambao tumekuwa nayo, sura ya 33 na ule mstari wa 3. Tukasema ni maombi ya kumuita Mungu mpaka ameitika. Maombi tulionao safari ni maombi ya kuita mpaka Mungu ameitika. Sema niite nami nitaitika. Nitakuonyesha. Ni maombi ya kuita Mungu aitike mpaka amekuonyesha. Akasema nitakuonyesha mambo makubwa. Tunatamani tuite mpaka Mungu aitike na atuonyeshe na mambo makubwa. Maana anasema mambo makubwa. Mungu akutendee mambo makubwa. Na akasema na magumu ambao ukiyatazama kwa macho ya damu na nyama hayawezekaniki. Lakini Mungu anaweza akatenda. Mungu anaweza akatenda. Mungu anaweza akatenda. Kwa hiyo ni maombi. Kama anasema niite nami nitaitika. Manake usipomuita Mungu haitiki. Kila kitu kina kanuni. Ukiamua kupiga kimya na hiyo shida yako, na Mungu naye ananyamaza. Wala hata Mungu hana shida. Lakini tumepewa, ashukuriwe Mungu, tumepewa neema. Akasema niite nami nitaitika. Tumepewa neema ya kumuita, ukimuita ataitika. Na akasema nitakuonyesha. Tunatamani akuitikie hilo hitaji lako ambalo umekaa nalo miaka mingi. Sijui ni ugonjwa gani, sijui ni wapi unakopita, mahala ambapo sipo pa kawaida. Haya maombi ya mafungo ya siku 14, tumuite Mungu. Mungu aitike na akuonyeshe. Kinachoonyesha maana yake hakipo, na akuonyeshe. Kama ni biashara akuonyeshe. Kama ni mambo makubwa na Mungu akutendee, na kama ni mambo magumu na Mungu na akafanye kwako. Ni maombi ya kuita. Tutaita mpaka ameitika. Lakini kwa wale ambao nilikuwa nao siku ya Alhamisi, nikasema kuna funga nyingine Mungu haitaki. Na mimi sitaki tufunge kwa hasara. Haleluya. Sitaki tukae kwenye maombi kwa hasara. Wale ambao tulikuwa nao tuliangalia kitabu cha Isaya sura ya 58. Tuliangalia Isaya sura ya 58. Haleluya. Mbona usema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea watendao kazi kwenu. 4. Tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana, kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku ya leo hata kusikizisha sauti zenu juu. Je, funga ya namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni siku ya kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuachia huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Twende ule mstari wa 8, anasema ndipo nuru yako itakapozuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. 9, anasema ndipo utakapoita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Na kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Haleluya. Ni wana wa Israeli wanasema kupitia nabii Isaya, sema tena nyinyi mwasema, usema mbona tumefunga lakini huoni? Hao tena walikuwa na maombi ya kuomba, ya kufunga, nao walikuwa na mahitaji ya kwao. Wakaweka alama ulizosema mbona tumefunga huoni? Kumbe unaweza ukaomba na ukafunga na Mungu asione. Ehe. Mbona tumejitabisha nafsi zetu? Nikasema Alhamisi, maombi ambayo unafunga yasijibiwe au maombi ambayo unaomba yasipate majibu, ni kama mtu anataabika nafsi yake. Kutaabika maana yake ni kama usumbufu. Na hatutegemee uombe maombi ya kutaabishe nafsi yako. Hatutaki uombe maombi ya kupe shida. Kutaabika, tumetaabika nafsi yetu, nafsi yako ipate mahangaiko. Hatutamani tufike huko. Funga yako ya ndani, vaa moyo wako, uvae magunia ndani, kule ndani. Mungu anaongea ndani. Anaongea wapi? Ndani. Kabla hujaanza kuusulubisha mwili wako wa nje, Moyo wako kwanza, tengeneza moyo wako kwanza ili Mungu apate mahala pa kuja akae. Kituo cha kwanza cha Mungu kukutana na wewe akija, unafikiri ni wapi? Kwenye moyo wako. Akija anakuja kwenye moyo wako. Tunasema ni stendi ya kusafiria. Unataka kusafiri na Mungu. Akija stendi ya kwanza akipiga breki ni kwenye moyo wako. Akikuta kuna vitu vingine anarudi. Haijalishi unaendelea kuomba na kufunga, haimsumbua, maombi yanakuwa kama makelele tu mbele za Bwana. Haleluya. Ngoja nikuongezee kitu kingine ukiweza kukifanya. 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Kuna funga nyingine pia, wasaidie na maskini. Haleluya. Wasaidie na wahitaji. Hiyo ni ibada nyingine. Inaweza ikawa ni mlango wako wa kubarikiwa. Unaona watu wa uchi hawana, wewe unavaa nguo mpaka zingine umezitoa, unavaa nguo miezi, unanongo unavaa miezi miwili mitatu, unatupa hapo chini, unafutia futia miguu kama matambara hazijafa hata upya. Kuna watu wanavaa matambara, usitupe, wapelekee, utabarikiwa. Haleluya. Wapelekee. Hiyo ni funga nyingine. Unapofunga pia saidia na wahitaji, saidia ambao hawana chakula. Nasema hivi, hii funga saidia mpaka ambao hawana chakula, wasaidie maskini. Haleluya. Wewe unakula chakula mpaka unatupa kwenye mapipa huko. Mtaa wa pili wamelala njaa, wamelalia uji. Kwa nini usiwasaidie? Baraka nyingine ikija ni ya kwako na ya jirani yako imepitishwa hapo. Kamuulize Lazaro na tajiri. Ukifika mbinguni ukibahatika kwenda. Wafokomea vitumbua na machapati hapo, mengine anakaa, waenda kutupa kwenye madastibini huko. Halo. Wenye damu moja na wao unajitenga na wao, uwasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Una kama vyote ndugu zako anataabia, sema watajua, watakoma. Mungu nataka unijibu haya maombi, sema hawa watanyoka safari hii. Ehe, watanyoka. Halo, umeona hiki kipengele? Sifundishi utoaji, lakini ngoja nikwambie kanuni ya kupokea ni kutoa. Ukitaka ubarikiwe, si unataka Mungu akuvushe akupe? Si unataka 26 Mungu akutendee kitu? Si unataka ubarikiwe? Kanuni ya kubarikiwa ni kutoa. Wewe utampa nguo lakini utapokea zaidi ya nguo. Wewe utampa chakula utapokea zaidi ya chakula. Haleluya. Akasema 8, ndipo na nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo ukifanya hivi vitu, Biblia inasema na nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Akisema na nuru yako itapambazuka, maana yake tunatembea tumo gizani, na kuombea nuru yako ipambazuke kama asubuhi, na nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Cha kwanza hicho. Kama unaandika andika, na nuru yako itapambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara. Hebu sema na afya yako itatokea wapi? Kwani ilipotea ulikuwa unaumwa? Anasema na afya yako itatokea mara.
Namba 2 hiyo.
Namba 2 hiyo. Na afya yako itatokea mara. Akasema na haki yako itakutangulia. Naona hiyo fungu? Na haki yako itakutangulia. Nasema na haki yako itakutangulia wapi? Mbele yako. Kuna watu wengine wana roho ya kuonewa tu, roho ya kuonewa tu. Ukifanya haya mambo, haki yako itakutangulia. Tunapata wapi reference yake? Isaya 54 mstari wa 14 unasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na roho ya kuonewa. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na roho ya maonevu. Kuna watu kila anachofanya unakemewa tu, kazini unaonewa tu, hujafanya kitu unaonewa tu. Ninakwambia hivi, hiyo roho ya kuonewa kwako itaondoka.
Hiyo roho ya kuonewa itaondoka. Biblia inasema utathibitika, utahakikishiwa ya kwamba una haki. Hata watu wakikataa, mbingu inasema una haki. Biblia inasema na haki yako itakutangulia. Ukienda kazini, haki yako itakutangulia. Ni haki ya wewe mtu kubarikiwa, ni haki yake kuwa na nyumba nzuri, ni haki yake kufanikiwa huyu mtu. Hata wakiinuka na miungu na mizimu, haki ya Mungu inakutangulia, inakusemea huyu mtu ana haki ya kuinuliwa. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na roho za maonevu kwa jina la Yesu. Tuko kwenye maombi ya kumuita Mungu. Naona hivi vitu. Funga Mungu anayoitaka. Halo? Halo.
Amen.
Tathibitika katika haki. Saa 54:14. Utathibitika katika haki. Akasema utakuwa mbali. Hebu sema mbali.
Mbali.
Utakuwa mbali kabisa na roho za kuonewa. Kuna watu kila anapokaa anaonewa tu. Kufanya kazi mtu hakulipi. Kwani hujaona watu wa namna hiyo? Unafanya kazi ulipi. Unamkopesha mtu kwenda kulipa ndio inakuwa kesi. Wewe unatembea na kesi au roho ya kuonewa. Haleluya. Ndio, vingine ni haki yako kabisa, kiwanja ni cha kwako, mtu anataka tu akunyang'anye. Na ukienda kwenye haki unaonekana huna haki. Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Kila unapokaa sema na haki yako itakutangulia. Toba hii inaweza kusababisha kila unapokwenda haki yako ikutangulia hapo mbele. Na kuombea haki ikutangulie popote utakapoenda. Haki ikutangulie popote utakaposimama. Ukilima haki iseme ni haki, Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hata wakiinuka haki iseme kubarikiwa ni haki yake. Ukienda madhabahuni, madhabahu iseme uponyaji ni haki yake. Mbingu iseme kuinuliwa ni haki yake. Kuwa kichwa ni haki yako. Halo? Halo? Upo? Unasomeka? Mombe zako unasomeka? Unasomeka? Hawa tumekuacha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na haki yako itakutangulia. Na kuombea rafiki yangu popote unapoenda haki yako ikutangulie. Asema na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Uhitaji kuomba hata ulinzi. Haki ikikutangulia, haki ikikutangulia na ulinzi wa Mungu unakufuata nyuma ukulinde. Na utukufu wa Bwana unakufuata nyuma ukulinde. Na kuombea na utukufu wa Bwana ukufuate. Kwa nini utukufu wa Bwana unakufuata? Mbingu inasema huyu ni mcha Mungu, ni haki yake kufuatwa na utukufu wa Mungu. Nisikilize, kama watu wanafuatwaga na nguvu za giza, safari hii utakufuata utukufu wa Mungu. Nguvu ya Mungu itakufuata ikulinde, unataka utaki. Ninakwambia utaupata ulinzi wa Mungu tu. Madamu ukishapata haki, mbingu ikithibitisha kuwa ni haki yako, na utukufu wa Bwana utakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Popote, sikiliza, mtu ambaye amefunikwa na utukufu wa Mungu, huyo mtu sio wa kawaida. Sikiliza, utukufu wa Mungu ukikufunika unakuja na mahitaji yako yote. Utukufu wa Bwana utakufunika. Utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Funga Mungu anayoitaka. Haleluya. Ayubu, tuangalie hapa pa kufuata na utukufu wa Mungu. Ayubu 11:17 anasema hivi, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri, lijapokuwa giza litakuwa kama alfajiri. Haleluya. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza litakuwa kama alfajiri. Hata kama kuna giza la rohoni kwako utaonekana kama alfajiri. Mapambazuko yako yatakuja kwa jina la Yesu. Maisha yako yatakuwa meupe. Hatuongelee weupe wa damu na nyama, naongelea mambo ya rohoni. Mambo yako hata kama ilikuwa inaonekana ni giza, kila unachokifanya uoni mwelekeo, kila unachofanya pamefunga. Kuna watu kila unachofanya unaona pamefunga, huna mwelekeo. Ukitaka kufanya biashara huna mwelekeo, unaona kama giza. Biblia inasema maisha yako yatakuwa meupe, patakuwa kweupe kama Alfajiri, ili ufanye kwa uhakika kwa jina la Yesu. Anayefanya kwenye giza anapapasa. Haleluya. Maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa giza litakuwa kama alfajiri. Lijapokuwa giza, hata kama panaonekana giza, kwako itakuwa kama alfajiri, rafiki yangu. Halo? Halo? Nakuombea kama hata kama maisha yako yalikuwa kama giza. Wewe uelewe unaonekana umekuwa giza, utakuwa mweupe. Kama alikufunika kwa giza utaonekana tu, watakuona safari. Watakuona tu safari. Huko alipokufunika kwa usi, giza litaondoka, watakuona tu. Umeenda kwenye madraya, umejitengeneza mpaka karibu ufie kwenye dryer, mara upeleke nywele hivi, mara upeleke hivi, mara ujifanye hivi, hawakuoni. Nakwambia hilo giza litaondoka, utakuwa mweupe, watakuona tu safari hii kwa jina la Yesu. Halo? Utengeneza mitindo yote wapi? Laza nywele hivi wapi? Peleka hivi wapi? Weka na makeup wapi? Umeji makeup wapi? Unaonekana kiajuza tu. Unajua ukikaa na mapepo unaweza kaonekana kibibi, kumbe ni kibinti tu. Haya madude anachakaza, unajua. Halo? Unaonekana kiajuza. Utakuwa mweupe tu kwa jina la Yesu. Maisha yako yatakuwa kama alfajiri. Kama kwenu hawajawahi kupiga kigelegele cha ndoa, itafungwa tu. Kama kwenu walisema mtazalia hapo, huo mpango tunaukataa. Hakuna cha mpango wa kutotoa hapo nyumbani. Utaenda kutotolea kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Kuna cha kuwa giza hapa. Halo? Utakuwa mweupe kama alfajiri, ijapo ni giza. Yule aliyekufunika, na kuambia utukufu wa Bwana utakufunua tu, utukufu wa Bwana utakuzukia tu, na nuru yako itazuka tu, na asubuhi yako itazuka tu, na afya yako itazuka tu. Ninakwambia utaonekana, ijapokuwa kuna giza utaonekana. Hata ukijificha chumbani watakuja tu. Nakwambia hutajipitisha pitisha barabarani na kujichekesha chekesha ovyo. Hata ukakaa huko ndani, nakwambia nuru ya Bwana ikizuka watakuja tu. Nuru ya Bwana ikikuzukia watakuja tu, na utaenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Wametufanya vibaya, lazima watuachie kwa jina la Yesu. Haya ni maombi ya kuita mpaka tumetoka. Mungu anasema hivi, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Kila kitu kwako kitang'aa, maisha meupe. Nakwambia swala la kuolewa tuangalii mwili. Swala la kuoa na kuoa au swala la kufanikiwa linaanzia ndani ya moyo. Ndio nasema na haki yako itakutangulia. Tunaanza kuharibia future yetu, inaharibiwa ndoto yetu kwenye mioyo. Mungu atakutengeneza. Yule wa ndani akitengenezeka, yule wa ndani akitengenezeka atakuwa mweupe, atakuwa kama alfajiri. Hata kama kuna giza, giza haliwezi kushindana na nuru. Wewe shida unatengeneza wa nje mpaka ngozi imechakaa. Umejipiga dikideki kweli. Piga haya maombi ya kupiga nafsi yako dekideki na damu ya Yesu. Nafsi yako ukaipiga sopu sopu na damu ya Yesu. Nafsi yako ukiipiga sopu sopu na damu ya Yesu, podoa podoa hiyo nafsi yako, ipige makeup kwa damu ya Yesu. Hiyo nafsi yako ukiimake up na damu ya Yesu, utakwenda tu kwa jina la Yesu. Halo. Wenzako mwambie wenzako kuna makeup ya kiroho hapa. Shida iko ndani. Shida iko wapi? Ndani. Ndio Biblia inasema utathibitika katika haki. Ukimwangalia mtu hapa Lakini unachoongea mtu anaona kama maneno yako tu mtu hataki kusikia. Nini? Umetengenezwa, umeharibiwa ndani. Toba hii na itengeneze na wandani kwa jina la Yesu. Toba hii na itengeneze na wandani kwa jina la Yesu. Tunatengenezwa.
Amen.
Wao waliotuwahi waliwahi ndani, na sisi tunashughulika na nje. Na nikwambia, na Mungu akija kituo cha Mungu kuja, anakuja ndani. Kwa hiyo wewe huko nje, kwa hiyo nje we nje unakutengeneza, kumbe Mungu alitakiwa utengeneze kwanza ndani. Wa ndani ukitengenezeka, hata wa nje utakubali kukaa vizuri. Hata kama macho yako huko kama Lea, macho kwa mchuzi unakwenda 26. Hata kama uko kama Lea, macho kwa mchuzi unakwenda. Halo? Utaenda. Haleluya. Hata kama watu wamepishana namna hii unaenda rafiki yangu. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Taenda. Wao walituwahi kutuharibu ndani. Ndio mimi nasema utathibitika katika haki. Mamigogoro mingine ni ya kiroho rafiki yangu. Niseme kitu hapa. Kuna watu wako ni wasichana wazuri wa kwenda kwenye ndoa, lakini wanapata waume ambao ni waume wa watu tu. Wanaokuja ni watu wenye watu tu. Nakwambia Mungu atakuletea wa kwako kwa jina la Yesu. Utakuwa spare tairi wewe, utakuwa spare tairi wewe. Akishasumbuliwa kule nyumbani, kule kwenye ndoa pakishawaka moto, anatafuta kama nini mahala pa pumziko katika kituo kadogo. Anapumua pumua kule ndani, akipata relifu anarudi ndani. Yesu hata hutafanyika hivyo tena, ni hutafanyika hivyo tena kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu maisha yao yote, hata wako hapa, wako hapa ndani. Naongea na watu ambao wako hapa ndani. Haleluya. Hawaji, wanakuja watu wenye wake zao tu. Wewe ni msichana, naongea na mabinti, wewe ni binti. Wanaokuja ni watu. Hiyo roho ikutoke kwa jina la Yesu. Alafu na wewe unasema hakunaga mume wa mtu mmoja, wa kwako yupo kwa jina la Yesu. Hakuna kuning'inia kwa mwenzako. Hakuna maisha ya kuning'inia ning'inia kwenye ndoa ya mwenzako. Wa kwako yupo. Nasema wa kwako yupo. Ukimwamini Yesu wa kwako yupo. Alafu nasema unataka uolewe, kuna mtu kakuweka kinyumba hapa, alafu anataka uolewe. Wewe katika ulimwengu wa roho kashaziba nafasi yako. Nani apate mke? We aliye ana mke huko alafu kakuweka mtaa wa pili. Unasema moya maisha ndio haya. Atui Biblia sa. Halo? Warumi sura ya 12 mstari wa 2 unasema tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuze mioyo yetu tufanane na Yesu. Hatuishi sawasawa na dunia inavyosema. Dunia inasema wanawekwa wawili wawili, vidumu vidumu. Hatuishi kwa mtindo wa kidumu na kidonga. Tunaishi sawasawa na Mungu. Anasema kila mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Halo? Halo? Yani wewe kataa. Kama ni binti kataa. Kama ni binti nini? Hawa wanaokuletea tachi tachi wanakuchelewesha. Hawa wanaokuletea virosheni wanakuchelewesha. Umeng'aa ni mafuta ya mtu. Hiyo nywele ni mafuta ya mtu. Hiyo nguo iliyovaa mafuta ya mtu. Hala, ondoka, tengeneza, toka. Halo? Hata hiyo perfume uliyopulizia umepewa, lakini sio wako, ni mtu wa mtu. Sema tuna banana hapa hapa. Nakwambia tunatengeneza.
Ni kipindi, ni toba ya matengenezo, ili tukiita mbingu zituitikie. Mbingu zikiitika, wale wasioolewa Mungu ataonyesha mambo makubwa kwenu, patachezwa na harusi kwa jina la Yesu. Mambo makubwa ndio hayo na mambo magumu ndio hayo. Wengine walishapigwa X, mtaishia tu kukaa hapa nyumbani. Hakuna cha single mother hapa kwa jina la Yesu. Toka kwenye hiyo roho ya single mother. Toka. Wewe mimi single mother. Toka hilo pepo la single mother kwa jina la Yesu. Halo? Umeshajifariji, shetani kakuchoma na ganzi. Kwa hiyo wewe sasa umeshaelekezwa kibla, ni unasubiri kisu. Tunakugeuza, Yesu akugeuze safari hii. Halo? Halo? Tunataka tutengeneze hii toba ya kutoka hapo. Nataka nifunge ndoa hapa mpaka nishindwe hapa kwa jina la Yesu. Zipishane mwende. Haleluya. Mwende. Ila ukitaka kwenda jichomoe kwanza pale ulipojiunganisha. Mwambie wenzako umejiunganisha wapi?
Baba waambie bwana, atoke tupone.
Huwezi kutaka Mungu akutendee wakati una mgogoro na Mungu. Asema ndipo na haki hapo. Ndiko na haki yako itakapokutangulia.
Mwang'ang'ana kwenye ndoa za watu.
Wengine uko hapa. Uko hapa tunahubiri, uko hapa. Umejiunganisha kwenye ndoa ya mtu, kuna kamama kanalia huko kamefunga, sema katalia mpaka kapate na vidonda vya tumbo, wala akajui kupika. Toka ukajifunze kupika wewe. Halo? Wewe ndio umekuwa mama huruma. Hata mke wake hajui kupika. Si angekuoa wewe basi. Halo? Halo? Na ukiona kataa hilo kama uko kwenye maombi. Umebahatika kuja kwenye ibada ya leo. Kataa roho ukiona kila anayekufuata wewe, huyo anayekufuata ana mke, kila anayekufuata ni mume wa mtu, kila anayekufuata.
Amen.
Alafu naona ni jambo la kawaida tu. Si unajua kuna misemo ya dunia eh? Wanasema ni wa, akiwa naye ndio wa kwake, akitoka ni wa kwetu sote. Mungu akupe wa kwako na wewe. Tutakuombea Mungu akupe wa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukaja tukasali, tukaja kwenye ibada, tukapoteza muda hapa na tusijibiwe maombi. Mengine ni haki ya kwetu kabisa. Na mbingu, uzuri mmoja, mbingu zinahukumu kwa haki. Kinachotushuhudia tunatakiwa uponyaji au kubarikiwa ni haki. Ni nini? Haki. Neno haki, Biblia inasema utathibitika katika haki. Utakuwa mbali na roho ya kuonewa. Haki. Mbingu zinakushuhudia nini? Haleluya. Mbingu zinakushuhudia nini maisha yako? Haleluya. Haleluya. Unaona shetani alichotufanya eh? Ametubandika majina kama yote. Alafu nakubali kuitwa mshangazi. Wewe nakwambia ni mshangazi. Unaona shetani alichotufanya eh? Unaona shetani alichotufanya? Unaona shetani alichotufanya? Na vijana sema nataka mshangazi. Eh? Maana yake umeshakatiwa nini? Tamaa. Mungu anaweza akakutoa kwenye roho ya ushangazi, akakufanyia mambo makubwa. Haleluya. Mwambie mwenzako uwe shangazi kwa ajili ya kutaliwa na baba, sio mshangazi kwenye mahusiano kwa jina la Yesu. Haleluya. Sijui ametubandika majina gani.
Eti mshangazi. Sio ametotoa huku sasa mshangazi. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Rumi 12 mstari wa mgeuzo mioyo yenu. Twende na Biblia inavyosema. Twende na neno la Mungu linavyosema ili Mungu atutendee kitu. Tukitaka Mungu atutendee kitu, tuliishi neno. Bwana Yesu apewe sifa. Waja kwenye maombi ya kufunga huku wataka uwe mshangazi. Halo? Halo? Yesu akikutengeneza. Nasema Yesu akikutengeneza, hiyo roho ikaondoka, ukakubali kutengenezwa. Na kwambia tutafunga mpaka ndoa za watu wenye miaka 60 hapa. Na kwambia utaenda tu. Na kwambia hata kama ni saa 11 jioni utaenda tu. Kwa Mungu hakuna cha kuwahi wala kuchelewa, utaenda tu.
Amen.
Haleluya. Tunaishi maisha mabaya. Na tunaongelea hapa ili tutubu, sema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza. Hiyo roho ya kujikatia tamaa, hiyo roho kwa kumesha kuwa juu, nakwambia kwako hakujawa jioni bado. Kwako hakujawa jioni. Wanakuona mshangazi na kuambia tutakupigia na melemeta, utakuwa bibi harusi, kabibi harusi. Na kuambia Yesu atakutengeneza. Yesu atakutengeneza. Nasema Mungu atatuonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyaweza. Ndio tunataka sasa tuone mambo mazuri. Hata fulana ameolewa, sema kwa kweli Mungu hapa, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Maana kwa akili ya kawaida kabisa tukimtazama asingeenda. Hapa ni Bwana amefanya. Tunataka tufike mahala pa namna hiyo, kila mtu ajue hakika ni Mungu ameingilia kati, ametenda kitu hapa. Maanake kwa akili ya kawaida ilishashindikana. Nataka Mungu aingilie kati hapo unapopita. Nataka Mungu aingilie kati maisha yako. Mungu aingie katikati, akugeuze, akutendee kitu kikubwa mpaka watu washangae kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aingilie kati.
Amen.
Haleluya. Takuonyesha mambo makubwa na makubwa usiyoweza.
Amen.
Utukufu wa Bwana ukikutangulia. Nasema hivi, binti ulioko hapa, kijana ulioko hapa, utukufu wa Bwana ukakutangulia, wewe sio mtu wa kawaida. Nakwambia popote utakapokwenda, acha utukufu wa Mungu ukutangulie. Utukufu wa Bwana ukitangulia maisha yako, hakuna ambaye anaweza kusimama akashindana nao, kwa sababu haki imekutangulia na utukufu wa Bwana unakufuata. Haki imekutangulia na utukufu wa Bwana unakufuata. Ninakwambia ikikutangulia, unapewa na ulinzi ambao ni utukufu wa Bwana unakufuata. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haki inakutangulia rafiki yangu. Haki inakutangulia. Ili utendewe haki unapewa na utukufu, unakuja kama ulinzi. Hata ukimpata mtu wako, Mungu akikupa, hata mtu akipiga mdomo hawezi kusikilizwa, maana hilo jambo linalindwa na utukufu wa Bwana. Ninakwambia hilo jambo litalindwa na utukufu wa Bwana mpaka limetoboa, mpaka maombi Mungu amejibu, mpaka unachokuomba kimetotolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utukufu wa Bwana na haki itakutangulia. Na haki itakutangulia. Hata wakisema wa kuolewa ni huyu, nasema ndio huyu huyu. Wa kufunga ndoa ndio huyu, wa kucheza harusi mbingu nasema ndio huyu huyu. Wakiinuka kuleta maneno, utukufu wa Bwana unakuzingira namna hii. Ninakwambia hata wakipinga kwa nguvu za giza, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana mahali ambapo pako, ninakwambia utafanikiwa tu. Utafanikiwa tu. Safari shida tulionao, tunataka mbingu ziingilie kati.
Jambo ambalo linakusumbua, acha Mungu ashuke aliingilie Bwana. Hivi unaelewa ninachokufundisha asubuhi ya leo? Nasema hapo unapopita, tunataka mbingu zikiingilia, maana yake ni ugomvi. Acha hilo tatizo lako kama kwa watu limeshindikana, acha Mungu aingilie kati. Mungu aiweke rula, anyooshe namna hii. Hata kama imeshindikana, mbingu seme inawezekana. Hilo tatizo lako na kuombea my friend, mbingu ziingilie kati. Sijui ni kazi, mbingu ingilie kati upate kazi. Sijui ni ndoa, mbingu ingilie kati. Una mtoto, mbingu ingilie kati upate mtoto. Nataka mbingu ziingilie kati. Haleluya. Mimi sijui unapita wapi. Mimi sijui unapita wapi, lakini ninachosema, naomba hilo tatizo, naomba hapo unapopita, acha mbingu ziingilie kati. Kama kwa wanadamu limeshindikana, imefika sehemu ya mbingu ishuke hapo nyumbani kwako, kwenye familia yako, mbingu na iingilie kati. Hata kama tumeshindwa na kuombea mbingu, hilo jambo ingilie kati. Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Acha Yesu aingilie kati kama mwamuzi. Kama huwa anahukumu kwa kuonea, Isaya anasema Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Acha Mungu aingilie kama hakimu. Haleluya. Yesu, sijui unapita wapi? Nasema sijui unapita wapi. Sikia asubuhi ya leo Mungu anaongea na mtu kwenye ibada hii. Sijui unapitia wapi, lakini nakwambia sijui unakopitia, lakini Mungu anajua ni wapi unakopitia. Ni maombi ya kuomba mpaka Mungu ameingilia kati. Ni maombi ya Mungu ameomba mpaka, tutaomba mpaka Mungu ameingilia kati. Kama mbingu zimenyamaza, tutaita mpaka ameitika. Hatutanyamaza, tutaita mpaka mbingu imefunguka. Ikishindikana tuite na malaika waingilie hilo tatizo lako. Hii ni vita inapigano. Hayo sio maombi ya hiari namna hii. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Hapa wanataka hawataki, wanataka hawataki. Tutaomba mpaka kimezaliwa kitu, tutaomba mpaka kimezaliwa kitu kinachoonekana, kinachoonekana kwa maisha yako. Hallelujah. Amen. Hello? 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 Kama tulionekana hatuna haki, mambo mengine unajua kwetu hayaji, kwa sababu upande wa pili unatangaza hatuna haki. Kwa toba hii tutatubu. Tukitubu Mungu akitusamehe, sema na haki itatutangulia. Asema na nuru yako itazuka kama alfajiri. Nakwambia hilo jambo lako, nakwambia nuru ya Bwana itazuka nyumbani kwako. Nuru ya Bwana itazuka kwenye uzao wa kwenu. Nuru ya Bwana ikizuka hapo, ninakwambia penye mwanga. Kuna watu tunapo wapo, lakini katika ulimwengu wa kiroho walifunikwa. Hiyo roho iliyokufunika, hicho kifuniko kitaondoka. Hicho kifuniko kiwe ni cha nguvu za giza kitaondoka, kiwe ni kifuniko cha maneno kitaondoka. Wengine wamefunikwa na maneno mabaya tu, wengine walisema maneno mabaya tu, yakaa kama kifuniko kimekufunika. Nakwambia damu ya Yesu itaondoa hicho kifuniko, hicho kifuniko kilichofunika maisha yako, kifuniko kilichofunika hatima ya familia yako. Haleluya. Nasema haleluya. Hicho kifuniko kitaondoka. Kama kuna mtu alifikiria amekufunika, amekuweza, amekukosa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alifunika maisha yako akajua utakuwa hivyo hivyo, nakwambia utabaki hivyo. Mungu atageuza maisha yako. Mungu atageuza uteka wako kwa jina la Yesu. Mungu atageuza maisha yako ya uteka kwa jina la Yesu. Utabaki hivyo ulivyo. Nasikia tu kusema hivi, Na nasikia sauti inapiga kelele. Kuna watu wanaenda kutoka. Nasema kuna watu wanaenda kutoka. Kuna watu wanaenda kutoka. Kuna nasikia kusemeshwa hapa. Kuna watu walizama kama kwenye mashimo kabisa. Nasikia niseme hiki kitu, yaani kuzama kwenye mashimo yenye matope. Huko ulikozama akasema maisha yamezamishwa. Bwana atakuibua kwa jina la Yesu. Bwana atakuibua kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakuibua alikokuzamisha kwa jina la Yesu. Bwana atakuibua. Bwana atakuibua hapo alipokuzamisha. Wakasema tumeua ndoto yake, tumeshaua maisha yake. Sikia neno la Bwana, ninakwambia Bwana atakutoa na Bwana atakuweka kunako nafasi. Ni Bwana atakuweka kunako nafasi pale aliposema nafasi yake haipo. Bwana atakuinua, atakuweka mahala pa juu. Bwana atakuinua, atakuheshimisha kwa jina la Yesu. Bwana atakuinua. Walisema umetupwa. Yerusalemu ametupwa, ni asiyotakiwa. Usiotakiwa utatakiwa kwa jina la Yesu. Waliokukataa watakutaka kwa jina la Yesu. Waliokutupa watakuona huko kwenye viwango vingine. Waliofikiri huko kwenye majalala, Bwana atakutoa majalalani, atakuketisha na wakubwa kwa jina la Yesu. Kama alimuinua Esther, na wao atakuinua kama Esther kwa jina la Yesu. Nani alijua Esther kule kwenye utumwa akaenda kuwa mke wa mfalme? Ninakwambia wewe anajua uko kwenye utumwa, lakini kesho utaibukia ikulu kwa jina la Yesu. Kesho utaibukia mahala ambapo si kwa kawaida kwa jina la Yesu. Utaibukia mahala ambapo hakuna aliyetegemea. Wanajua tu Wayahudi wameenda utumwani. Wanajua tu maisha yako ndio yameisha. Wanajua maisha yako, ndoto yako ndio imefia hapo. Nakwambia rafiki yangu, sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Ndoto yako haijafa. Maono yako hayajafa. Nakwambia ndoto yako haijafa, kesho yako haijafa. Huko alipokutupa nakwambia utaibukia mahala pa neema na mafanikio kwa jina la Yesu. Utaibukia mahala pa neema na mafanikio kwa jina la Yesu. Wanadamu wanaweza wakakukataa, isikupe shida. Wanadamu wanaweza wakakukataa, isikupe shida. Watu wanaweza wakakubandika majina yote, isikupe shida. Oh, ninakwambia mbingu itakupa jina jipya. Nakwambia mbingu itatenda kitu kwako kwa jina la Yesu. Wewe unayoonekana huna watoto, utakuwa mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu. Unaonekana tasa, utanyonyesha kwa jina la Yesu. Unaonekana tasa kiuchumi, utakuwa mfanyabiashara mkubwa kwa jina la Yesu. Bwana atakutoa kwa jina la Yesu. Wewe kila unachofanya hakisimami, safari hii kitasimama kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ulivyoanza maisha yako ulionekana ni mtu ambaye utachanua sana. Mara taa yako ikazima ghafla. Taa yako itaenda kuwaka tena kwa jina la Yesu. Ulianza vizuri ukaonekana unachanua, ghafla maisha yako yakanyauka. Bwana atakuchipusha tena kwa jina la Yesu. Kuna tumaini kwa ajili ya mti uliokata, utachipua tena. Liko tumaini, mti uliokata utachipua tena. Nakwambia hata kama walikukata, hata kama ulikatwa, hata kama walikata maisha yako, hata kama walikata afya yako, utachipua tena. Liko tumaini, mti uliokata utachipua tena. Utachipua tena kwa jina la Yesu. Nasema ya maombi utachipua tena. Ito utachipuka tena. Hata kama maisha yako yalikatwa, hata kama maisha yako yalikatwa, ulikatwa kwenye ndoa, ulikatwa kwenye mahusiano, nasema utachipuka tena kwa jina la Yesu. Utachipuka tena kwa jina la Yesu. Haijalishi unapita wapi, hata kama tunakuona huko jangwani, hilo jangwa litatoka chemichemi ya maji. Yule Mungu alitoa maji kwenye mwamba, hapo unapopita Mungu Kitachapisha kitu kipya, kitachipuka kitu kipya unapopita kwa jina la Yesu. Hata kama uko jangwani, ninakwambia jangwa litageuka ziwa la maji, utachanua kama mtende jangwani. Kwako hutakuwa na mahali panapoitwa jangwa kwa jina la Yesu. Kwako hutakuwa na jangwa kwa jina la Yesu. Ninakwambia utastawi na kuongezeka. Nakuombea roho ya kustawi na kuongezeka. Nakuombea roho ya maongezeko. Nakuombea roho ya maongezeko katika jina la Yesu. Yesu akutoe hapo. Yesu akutoe ulipokwama. Yesu abadilishe na maisha yako. Yesu abadilishe na uchumi wako. Yesu abadilishe na uchumi wako. Unatafuta kazi, utatafuta kazi kutafute kwa jina la Yesu. Kama utukufu wa Bwana utakufuata na baraka zikutafute kwa jina la Yesu. Mafanikio yakutafute kwa jina la Yesu. Mafanikio yakutafute. Nasema na mafanikio yakutafute. Nasema kama utukufu wa Bwana utakufuata, kwa nini na mafanikio yasikufuate? Utukufu wa Bwana ukikufuata na baraka ikufuate na mafanikio yakufuate kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama utukufu wa Bwana unamtangulia, kama utukufu wa Bwana unamfuata mtu nyuma, kama utukufu wa Bwana Mungu anaruhusu, kama anaruhusu haki yako ikutangulie, anasema anaruhusu haki ikutangulie, haki itakutangulia. Kama haki itakutangulia na nyuma utukufu wa Bwana unakufuata ukulinde, haki ikikutangulia na utukufu wa Bwana ukikufuata ukulinde, basi natamka neno la kinabii na mafanikio ya kufuate yaende na huo utukufu. Ukienda kwenye biashara, malango yafunguke kwa jina la Yesu, malango ya kufungukie kwa jina la Yesu. 2026 chochote utakachofanya, nasema neema na kibali vikufuate kwa jina la Yesu. Neema na ustawi vikufuate kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, kama utukufu unamfuata mtu ukulinde, usikufuate utukufu tu, ukufuate na mahitaji yako yakufuate, na haja ya moyo wako ikufuate kwa jina la Yesu. Acha mbingu ziachilie. Acha mbingu ziachilie. Nasema acha mbingu ziachilie. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe tengeneza. Na kwambia hivi, wewe tengeneza. Wa kuolewa ataolewa, wa kufunga ndoa atafunga ndoa, wa kupakata mtoto atapakata mtoto, wa kujenga nyumba atajenga nyumba, wa kununua kiwanja atanunua kiwanja. Sisi tunakataa roho ya udhalili. Maisha tunaisha udhalili na yakataa. Kataa maisha ya udhalili tu vya kutosha. Utadhalilika tena kwa jina la Yesu. Umedhalilika vya kutosha. Yesu na akakuheshimisha. Yesu na akakuheshimisha. Yesu nasema na akakuheshimisha. Yohana sura ya 12 mstari wa 26 nasema mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Oh, Biblia inasema alikuwa mtumishi wangu nami nitakuwa hapo hapo. Tena Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atakuheshimu. Naomba Mungu na akuheshimu 2026. Ukawe ni mwaka mbingu zikuheshimu na Mungu akuheshimu kwa jina la Yesu. Tumika na Mungu kwa uaminifu. Ukitumika na Mungu kwa uaminifu. Nasema sio mtu akitaka kunifuata, ukimfuata Yesu kwa uaminifu, ukatumika kwa uaminifu, mbingu zitakuheshimu na Mungu atakuheshimu kwa jina la Yesu. Ukawe ni mwaka wa kuheshimiwa kwako kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kutoka katika hali ya udhalili. Utaishi hivyo tena. Umekuwa kama tamasha la dunia. Bwana atakuheshimisha kwa jina la Yesu. Watu wengine mko hapa, ukipigia mtu simu tu, mtu anaiangalia mara mbili namna hii, anashindwa kupokea, maana anajua akipokea utamueleza shida.
Utamweleza mtu shida tena, shida zako zitatatuliwa na Yesu kwa jina la Yesu. Ukishika simu tu namna hiyo, ukipiga mtu akiona anajua simu ni ya kuomba hela, ni ya kuomba mahitaji. Utakuwa omba omba tena, Bwana atakujaza haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Zaburi ya 20 inasema Bwana akujibu kwa kadri ya haja ya moyo wako. Mungu akujibu sawasawa na moyo wako unavyohitaji. Nasema asubuhi ya leo Bwana akujaze sawasawa na haja ya moyo wako. Ni maombi ya kupewa. Nasema ni maombi ya kujibiwa sawasawa na unavyotaka. Kila ambacho unakitaka ndani ya moyo wako, Mungu akupe sawasawa na unavyotaka. Mungu akupe sawasawa na uhitaji wako kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana akujibu siku ya dhiki. Umepita kwenye dhiki nyingi, umepita kwenye mapito mengi. Biblia inasema Bwana atakuinulia msaada patakatifu. Imefika saa ya kupokea msaada kutoka kwa Yesu. Msaada wako na ukatoke patakatifu. Bwana akuinulie msaada kutoka patakatifu na kukupelekea katika jina la Yesu na kukutegemeza. Kama ulitegemezwa na watu, utategemezwa na watu tena. Mbingu zikutegemeza na Yesu akutegemeze kwa jina la Yesu. Mbingu zitakutegemeza. Bwana akujibu siku ya dhiki. Tumedhikika sana, umeishi maisha ya dhiki sana. Saa imekuja, huo mstari unaenda kukatwa. Dhiki inakaa huku, uende upande wa neema kwa jina la Yesu. Uende upande wa neema kwa jina la Yesu. Nakwambia kama tulikuwa tunapita jangwani, acha haya maombi. Yesu akuvushe Jordani hii, uende Kanaani yako. Haya ni maombi ya kuvuka Jordani. Tukuvuka Jordani, tunakwenda nchi iliyojaa asali na maombi yakawe ni maombi ya kukuvusha. Hii 14 ikawa ni maombi ya kuvuka. Pale ambapo umeshindwa, Bwana akakuvusha kwa jina la Yesu. Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu, ni kwa kwako nimesogea. Sogea mtini kwa Bwana, nimesogea. Bwana akusogeze, Bwana akusogeze karibu na yeye. Nimesogea mtini pako. Simama. Simama. Achiliwa leo atafika hata tarehe 14. Nasema ni saa ya kuachiliwa. Hapo ulipokamatwa, hapo maisha yako yalipokamatwa, hapo ndoto yako ilipokamatwa, hapo ndoa yako ilipokamatwa, hapo mahusiano yako yalipokamatwa, ni mwaka wa kuachiliwa, ni mwaka wa kuachiliwa. Hapo ulipofungwa na nguvu za giza, hapo ulipofungwa na uvuli wa mauti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu iliyowafunga, nasema kila nguvu iliyofunga maisha yao, kila nguvu iliyofunga maisha yao, kila nguvu iliyofunga maisha yao, katika jina la Yesu, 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 kila nguvu iliyofunga maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saa ya kuachia, ni saa ya kuachia, ni saa ya kuachia. Awe ni mchawi amebeba nyota yako, awe ni mganga alichukua nyota yako, awe ni mchawi alichukua nyota yako, awe ni mtu aliyechukua nyayo zako, Ni mtu aliyechukua kivuli chako, kila kilichobebwa kwenye maisha yako, kila kilichobebwa kwenye maisha yako, kila kilichobebwa kwenye maisha yako, walioko kwenye makaburi wakasema maisha yameishia hapa, nasema unaondoka, unachomoka kwa jina la Yesu, unachomoka kwa jina la Yesu. Waliofungwa na miungu, wanaoteswa na roho za mabibi, katika jina la Yesu, huyo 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 huyo, hao waliofungwa na roho za mabibi, hao waliofungwa na roho za mabibi, hao waliofungwa na roho za mabibi, huyo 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 anachomoka kati ya maroho za mabibi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliofungwa na roho za mabibi, waliofungwa na miungu ya mabibi zao, uliowachukulia majina, ndio ameharibu maisha yako, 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 katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Walioharibu maisha yako, miungu iliyoharibu maisha yako, mizimu iliyoharibu maisha yako, wachawi walioharibu maisha yako, roho za miji, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliyekamata maisha yako, nasema aliyeshikilia maisha yako, aliyeshikilia kazi za mikono yako, aliyeshika kazi za mikono yako, hayo mapepo yakakuachie. Nasema hayo mapepo yakaachie, hayo mapepo yakaachie, hayo maroho ya asili, maroho ya ulevi mliotupiwa, maroho ya ukahaba na umalaya, nasema maroho ya ukahaba na umalaya, mapepo ya ukahaba na uzinzi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu iliyofunga maisha yenu, kila nguvu iliyofunga maisha yenu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nasema ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliokamata maisha yako, waliokamata maisha yako, wanaofuatilia kiuchawi, wanaotaka kukuua kwa ajili ya ndoa, hayo mapepo, nasema hayo majini, hayo majini, hayo majini. Huyo mwanamke anayepambana na wewe kiuchawi kwa ajili ya ndoa yako, nasema ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka, ni saa ya kuondoka. Ndio, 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 ndio. Huyo mwanamke aliyekukamata, anayepambana nawe kwa ajili ya mahusiano kwenye ndoa, ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa. Huo uchawi umeharibika. Walienda wakakufunga, wamekupishanisha na huyo mwanamume. Huo uchawi umeharibika, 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 umeharibika. Oh, la pa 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 pa. Huo uchawi umeharibika, umeharibika, huo uchawi umeharibika, umeharibika, huo uchawi umeharibika, umeharibika. Rapasaka robo robo katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Huo uchawi umeharibika, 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 huo uchawi umeharibika. Nasema huo uchawi umeharibika, umeharibika, umeharibika kwa jina la Yesu. Huo uchawi umeharibika. Waliokoroga kwa ajili ya mahusiano ya ndoa, huo uchawi umeharibika, umeharibika. Walioroga kwa ajili ya ndoa, huo uchawi umeharibika, umeharibika. Huo uchawi umeharibika. Wazee wa kanisa msaidie na wahudumu, wazee wa kanisa tusaidieni na wahudumu. Huo uchawi umeharibika, umeharibika. Nasema huo uchawi umeharibika, umeharibika. Huo uchawi umeharibika, umeharibika. Rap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 a. Rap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 a. Huo uchawi umeharibika, umeharibika. Huo uchawi umeharibika, umeharibika. Huo uchawi umeharibika. Unaachiliwa. Nasema unaachiliwa. Nasema unaachiliwa. Utavuka na hiyo hali kwa 25. Utavuka na hiyo hali. Nasema utavuka na hiyo hali. Kari ya basaka kori ya basanda la bosiki, utavuka na hiyo hali, utavuka na hiyo hali, utavuka na hiyo hali. Tunaomba huduma tusaidie, tunaomba huduma tusaidie kule katika jina la Yesu. Utavuka na hiyo hali, utavuka na hiyo hali, utavuka na hiyo hali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyofunga maisha yako, kila nguvu iliyofunga hatua zako za maendeleo, Unaachiliwa. Nasema hatua zako zinaachiliwa. Nasema hatua zako zinaachiliwa. Nasema hatua zako zinaachiliwa. Nasema hatua zako zinaachiliwa. Wengine walipota watu chenji ndio karibiku kwenye uchumi, waliokamata uchumi wako, walioshika uchumi wako, walioshika uchumi wako, nasema uchumi wako unaachiliwa, uchumi wako unaachiliwa. Nasema uchumi wako unaachiliwa. Endelea kuomba, uchumi wako unaachiliwa, unaachiliwa kazi za mikono yako, unaachiliwa afya yako. Hayo magonjwa sugu yanaondoka. Hao wanaokutumikisha hawatakutumikisha tena, hao wanaokutesa hawatakutesa tena, hao wanaotesa hawatakutesa tena, hao waliofunga uzao tumbo lako na viuno vyako hawatafunga tena. Ni saa ya kuachiliwa, ni saa ya kuachiliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nasema ni saa ya kuachiliwa, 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 ni saa ya kuachiliwa. Natangaza maachilio na maachilio, natangaza roho ya maachilio, natangaza roho ya maachilio kwa jina la Yesu, natangaza roho ya maachilio kwa jina la Yesu, natangaza maachilio kwa hawa watu, maachilio kwenye ndoa, maachilio kwenye afya, maachilio kwenye afya, maachilio kwenye uchumi, maachilio kwenye afya, maachilio kwenye afya, maachilio kwenye uchumi, maachilio kwenye mahusiano, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kari abasanda rabosiki rika rabasanda rabosika karabosiki.